Mbalimbali vya habari za michezo imetikisa kwelikweli hapa nchini Tanzania hivi karibuni kuhusiana na kocha Fadlu Davids.
Naam.
Yeah, kocha Fadlu Davids, bila shaka nayo taarifa hiyo umeipata pia.
Unajua tetesi hiyo ni tetesi, tumeipata.
Tetesi Tumeipata kwa pamoja.
Asilimia kubwa ya wanahabari watakuwa na hiyo taarifa.
Bwana, taarifa hii bwana, nzuri au mbaya kiasi gani kwanza kwa wana Simba hii?
Ni mbaya kwa 70%.
Kwa wana Simba taarifa ya kocha Fadlu Davids,
By the way ni mbaya sana kwao. Tusitaki kuficha maneno, ni taarifa mbaya.
Ni taarifa mbaya sana kwa wana Simba.
Kwa sababu ili uweze kufanikiwa unahitaji mwendelezo wa vitu vingi sana. Yaani kama unataka kufanikiwa kuwa mwandishi wa habari mzuri, basi lazima uwe ni mtu unayefuatilia taarifa kila siku.
Na unafanya kila siku
Kila siku. Ikitokea kwamba leo unafuatilia, kesho ufuatilii, kesho basi lazima tu kuna sehemu kuna gap litakuwepo pale.
kuna gap
Kwa hiyo kwa Simba sio taarifa nzuri, ni taarifa mbaya. Na afu bahati mbaya taarifa yenyewe inatoka kabla ya mchezo wa kwanza
Bwana wewe. Dhidi ya Gaborone.
Yeah, exactly. Yani taarifa hii ingetoka baada ya mchezo tungesema sio mbaya. Lakini sasa hivi taarifa inatoka kabla, maana yake inaenda kisaikolojia, inaenda kuathiri baadhi ya wachezaji, hata coach mwenyewe kuna uwezekano pia concentration fulani ikahama kwake, kama tukio hili, kama hizi tetesi zina ukweli ndani yake.
Sasa itahama vipi wakati ni mpango wake ambaye ameupanga? Kwa taarifa mimi nilivyoiona, matetezi ya taarifa kwamba yeye ndiye aliyepanga kwamba mimi bwana, naona mimi na nyinyi kidogo tufike tamati.
Yeah, athari yake lazima itakuwepo. Kwa sababu gani? Yeye pia wakati anafanya kazi hatafanya kazi kujitoa kwa 100%.
Aha, okay.
Kwa sababu gani? Yupo kwenye mgongano wa fikra kwamba nitabaki au nitakuwa, kwa sababu pia lazima upande wa pili wakubaliane.
Ile personal conflict yeye mwenyewe.
Yani kati yake yeye mwenyewe anaanza naondoka au nabaki, kwa sababu lazima mkataba ni sehemu mbili. Yeye anaweza akawa amedhamiria kuondoka, lakini yeye anawaajiri na ameshasaini nao mkataba. Ikitokea wamemwambia bwana, sisi bado tunakuhitaji, itabidi afanye jitihada nyingine tu kuvunja huo mkataba. Kwa hiyo hata kwenye maandalizi pia anaweza kawa hayupo kwa asilimia kubwa. Bahati mbaya sana pia kuna wenzake ambao pia walisalia Dar es Salaam, kwa sababu kwenye mchezo wa fainali walipata kadi nyekundu. Kwa hiyo kwa mantikio ni kwamba ana watu wachache kule aliko, lakini pia kuna hili ambalo linaendelea. Kwa hiyo kwa Simba hili ni tatizo kubwa sana. Uhalisia pia anahusishwa pia na timu ya South Africa, Kaizer Chiefs.
Nimeona pia Raja Casablanca baada ya kushindana na Nasiruddin Mohamed Nabi wale Kaizer Chiefs.
Jambo ambalo pia limenishangaza Kaizer Chiefs kuonachana vipi na kocha mzuri kama Nabi, kwa sababu kocha Nabi ni kocha mzuri kwenye project, kwenye kuandaa project ni kocha mmoja mzuri sana, na ashaanza kuwaonyesha kwamba kuna flashes kwamba baada ya misimu miwili wangekuwa wanaweza kuweza kuchallenge titles pale South Africa.
Sawa sawa. Bwana, rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji amesikia wamefanya jitihada za kumfanya kocha Fadlu Davids aweze kubakia. Semi pia anataka mshahara kiasi gani?
Okay.
Pesa sio shida miongoni mwa shida alizokuwa nazo tajiri. Lakini amesimamia msimamo wake bwana, kwa taarifa na tetesi jinsi ambavyo zinazungumza na kama ambavyo amezungumza pale Ngoso Msigwa. Fadlu amesema yeye ameshafanya maamuzi na ameona ni wakati sahihi wa yeye kuachana na klabu ya soka ya Simba.
Baada ya matokeo ya Kariakoo Derby, hilo jambo ni mojawapo kati ya mambo ambayo yalikuwa yanategemewa kutokea. Kwa sababu mchezo wa dabi wenyewe kabla tu ya kuchezwa vitu vingi vilikuwa vinazungumzwa. Kumbuka mwanzoni kabisa Simba walikuwa wanataja kwamba huenda mchezo huo wasiucheze. Nakumbuka vizuri. Tukaanza kutafuta dot za kuconnect kwa nini Simba watahitaji huo mchezo ufutwe, kwamba wasiucheze, pengine kutunza fitness na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu wachezaji wao, nusu ya wachezaji waliokuwa nao wengine walikuwa katika majukumu ya timu ya taifa. Haya, sasa mchezo umemalizika. Matokeo ni Simba kapoteza bao 1-0, matokeo ambayo pia yalikuwa yanategemewa. Baada ya mchezo kumalizika, ambao ilikuwa vinategemewa kuzungumzwa, mojawapo ni swala la Fadlu Davids. Na kabla hichi kitu kuibuka, ambayo ni tetesi kwa sababu haija confirmed, nilikuwa natumia muda wangu kusisitiza kwamba Fadlu Davids sio kocha wa kuondolewa Simba kwa muda huu, kwa sababu nilikuwa nafahamu hiki kitakuja kuibuka kwa namna yoyote ile. Yaani hiyo kuzungumzwa kabla ya mechi na Gaborone wala sio shida, ila ilipaswa kujulikana kwamba hili jambo lazima lingezungumzwa tu kwa wakati huu. Nini ambacho kinasababisha Ni hicho tu cha matokeo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kufungwa mara sita sio jambo jepesi kulivumilia.
Mara 6.
Yani Simba kufungwa mara sita, yeye mwenyewe kuwepo katika hiyo list amefungwa mara 4 na Dar es Salaam Young Africans, sio kitu ambacho ni chepesi kuwapa watu utulivu.
Yeah.
Kwa hiyo Simba kama klabu hakuna utulivu kwa sababu ya matokeo ya Yanga. Kocha naye kama ulivyozungumza hapa kwamba inawezekana amelitengeneza yeye mwenyewe kwa sababu ya situation ambayo iliyopo ndani ya Simba, na yeye mwenyewe hawezi kuwa na utulivu kwa hivi sasa. Lakini haya ndio mazingira ambayo yanamfanya kocha kuwa bora pale ambapo anapotulia na kuendelea na mikakati yake aliyoipanga. Hizi ndio nyakati ambazo klabu ya Simba inaweza kuwa bora ikiwa itakubali kuvumilia hii mishale ambayo wanaipata sasa hivi. Kwa sababu cha kwanza wanaathiriwa na kutokuwa na ubora wa 100% kuamua matokeo katika mechi kubwa, ndio kitu ambacho kinawaathiri kwa hivi sasa kwa kiasi kikubwa. Na kingine wanaathiriwa na uhalisia ama ukweli kwamba hawana uwezo wa kupambana na mpinzani wao wa jadi wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo wakitulia katika hizi moment mbili ambazo zinawasumbua kwa sasa hivi, na wachezaji waliokuwa nao ambao sio kwamba ni wachezaji wabaya, ni swala tu la Fadlu Davids kuamini kwamba mkakati alioweka baadhi ya wachezaji ambao wakiukubali itakuwa ni vizuri, wengine watakubali taratibu, alafu timu itaonekana itacheza vizuri tu. Manake kocha Fadlu Davids kazi yake itakuwa imetimia vizuri na wachezaji nao tutaona ubora wao. Lakini kama Simba wakiamua kuishi na hii hali, sijajua kama katika uongozi, kwa sababu hapo umezungumza kwamba Mo Dewji amejaribu kumshawishi Fadlu Davids aendelee kubaki ndani ya Simba Sports Club. Hicho ndio kitu muhimu ambacho Simba watatakiwa kukifanya kwa sasa hivi. Yaani ndio kitu muhimu zaidi. Lakini kama wakiendelea, kama wakisema waishi katika tetesi, maisha ya tetesi yatawavuruga kwa kiasi kikubwa sana.